Karibuni mabibi na mabwana katika somo letu au katika masomo yetu ya Jifunze Lugha ya Kikorea kwa Kiswahili. Leo tunaanza somo letu la tatu ukiwa na mimi mwelekezaji wako Shabani Abdalla Musa. Katika somo letu la leo tutajifunza juu ya consonant. Tutajifunza consonant zote za Kikorea ambazo zipo jumla ya consonant 19, lakini katika hizo consonant 19 zipo zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna kundi la kwanza la consonant zipatazo 14 ambazo ni single consonant, yani basic consonant, na zipo consonant 5 ambazo ni double consonant. Hivyo basi tutaanza na consonant ya kwanza G, G, G. Consonant hii ni kama G ya G, lakini kidogo yenyewe inakuwa ni soft. Consonant inayofuata N, N. Hii ni kama N, N. Consonant yetu inayofuata D, D, D. Hii ni kama D. Consonant inayofuata L, L, L. Consonant hii iko katikati ya L na R. Lil, Lil. Consonant yetu inayofuata B, B, B. Hii iko kama B lakini inakuwa haitoki nje sana, yani ni inakuwa tunasema not aspirated. Consonant yetu inayofuata S, S, S. Hii ni kama S. Consonant yetu inayofuata, consonant hii yenyewe inakuwa haina sauti pale inapokuwa na vowel, lakini inapokuwa chini ambayo inaitwa ikiwa pachime, yani ikiwa chini ya consonant, basi tunaweza tukaisoma kama nga, nga. Consonant yetu inayofuata G, G ni kama J lakini inakuwa not aspirated, yani hatutoi upepo kwenda nje. G, G. Consonant yetu inayofuata Chi, Chi. Hii ni aspirated. Chi, chi. Yani inapokuwa aspirated ina maana kuwa, kwa mfano unaweza ukachukua karatasi ukaweka mbele ya mdomo wakati unaitamka, basi unakuwa kama vile unaipuliza ile karatasi. Chi, chi. Consonant yetu inayofuata K, K. Hii kama K lakini na yenyewe inakuwa ni aspirated, yani inakuwa na upepo. K, K. Consonant yetu inayofuata T, T, T kama T. Consonant yetu inayofuata P, P, P. Hii inakuwa kama pa, yani P, lakini inakuwa ni aspirated. Unapoitamka ina maana kunatoa upepo kwa nje. P, P. Consonant yetu inayofuata ambayo ndo ya mwisho katika hizi basic consonant ni H. H ni kama ni H. H, H. Hii ni kama H ya kawaida. Consonant yetu inayofuata ni M, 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 yani kama M. Consonant yetu ya kwanza upande wa double consonant G, G. Katika double consonant sauti ni ile ile, lakini inakuwa kidogo iko strong. Inayofuata D, D, yani kama D double D. Inayofuata B, B double B. Inayofuata S, S double S. Inayofuata G, G double Kwa hiyo kwa upande wa double consonant ina maana consonant kidogo inakuwa sauti inakuwa iko strong. Hizo ndio jumla ya consonant. Sasa tutaanza kutumia vowel a ili tuunganishe ili tuweze kuzielewa vizuri. Ga, da, pa, sa, a, ja. Narudia: ga, ga, da, ta, pa, pa, sa, sa, a, a, ja, ja, ka, ka, ta, ta, pa, pa, cha, cha, ha, ha, ga, ga, da, da, pa, pa, sa, sa, ja, ja, ka, ka, ga, ga, ka, ka, ga, ga, da, da, ta, ta, da, da, fa, fa, pa, pa, ba, pa, ja, ja, cha, cha, ja, ja. Mpaka hapo ndio tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la consonant kwa kutumia single vowels, yani basic vowels. Kwa hiyo tutaenda kwenye mazoezi. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Pia somo lijalo tutajifunza misamiati mbalimbali ambayo itakuwa inaundwa na vowel pamoja mini inaundwa na consonant tulizozisoma pamoja na vowel basic vowels. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Anyo.